Ikiwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhimiza wazazi na walezi kuwapeleka watoto katika shule mbalimbali kupata elimu, lakini bado baadhi ya wazazi na walezi hao hawajaona umuhimu huo.
Uelewa wa wazazi ni mdogo. Kwa hivyo nimekuja kumbana na changamoto za kupigia, yaani kama kuhamasisha. Nikahamasisha, nikahamasisha, kwa kadri tunavyokwenda ndio wanaanza kuelewa. Kwa mwaka 2016 kwa ukweli hatukupasisha mtoto. Tuko ndani ya hizo changamoto. Tunategemea mwaka huu 2017 watoto wa sasa hivi wamekaa vizuri.
Kwa upande wa baadhi ya wazazi na walezi ambao watoto wao wanasoma katika shule hiyo, wamesema ni kweli baadhi ya wazazi wanarejesha nyuma katika kuwapatia elimu bora watoto wao kwa kutowafuatilia ipasavyo katika masomo yao na kuwapa mzigo mzito walimu katika shule hiyo.
Kuna baadhi ya wazee wanajua umuhimu wa masomo na kuwahimiza watoto wao, lakini kuna baadhi ya wazazi nafikiria, sidhani kuwa lipo zaidi, lakini nafikiria baadhi ya wazazi wengine hawajui nini umuhimu wa masomo. Ndio inafikishia pale kuwa mtoto anakosa kwenda shule, kwa sababu unatakiwa mzazi uweze kumkabili mtoto wako, ujue nini anachokifanya kila baada pengine ya mwezi kwenda kuchukua mahudhurio yake katika darasa kwa mwalimu wake mkuu. Sasa pengine inawezekana sio wengi wanaweza kufuatilia matatizo kama yale. Kuna wachache wanaweza kufuatilia, lakini wale wengi hawawezi kufuatilia matatizo kama hayo.
Upande wa sheha wa shehia ya Chaani Bandamaji ndugu Musa Haji Hamisi amekiri kuwepo kwa tatizo hilo kwa baadhi ya wazazi kutofuatilia nyenendo za watoto wao, lakini pia kuna mambo mbalimbali ambayo yavunja moyo kutokana na swala zima la upasishaji wanafunzi katika shule hiyo.
Kuanzia 2016 mpaka 2017 changamoto hii ipo, kwa sababu kwa kweli watoto jitihada hawana, lakini pia kuna mambo fulani hivi yanavunja moyo. Huko nyuma tulikuwa tuna shule ya msingi na kati, bahati nzuri tulikuwa tuna darasa la 9 na la 10, lakini baadhi tulikuwa tunafanya vizuri, tunapasisha watoto wengi tu. Kwa hivyo hii changamoto hii mpaka sisi wazazi ilituathiri kuondolewa hili darasa la 9 na la 10.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, usisahau basi kusubscribe kupitia KTV TZ Online.